Jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nataka tujifunze neno kutoka kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5. Na maandiko inasema hivi. Bwana asema hivi: alaaniwe anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kinga lake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mpendwa, siku ya leo nataka ujue hivi: amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Mungu alikuumba umtumainie yeye peke yake. Mungu alikuumba umtegemee yeye peke yake. Sisi ni wana wa Mungu na Mungu ni baba yetu. Kwa hivyo inafaa tumtegemee yeye peke yake. Ukimtegemea mwanadamu, mwishowe atakuaibisha, mwishowe utakasirika. Juu mwanadamu atakupea msaada leo na kesho. Kesho kutwa utampata akikusengenya kwa marafiki wake, akisema, oh, huyu naye amenishosha, kila siku ananiomba hii, ananiomba hii, ananiomba ile. Lakini tukimtegemea Yesu peke yake, hakuna siku atachoka nasi. Maandiko inasema amtumainie Mungu ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, hautaitingisika hata milele. Kwa hivyo hata tukimuomba Mungu nini, tukimuomba Mungu hata mara ngapi, yeye hatachoka nasi. Kama vile mzazi hawezi choka na mwanao, sisi ni wana wa Mungu. Mungu ni baba yetu, hawezi choka nasi. Kwa hivyo siku ya leo nataka ujue hivi: mtegemee Mungu peke yake, usitegemee mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Mwanadamu akijua yeye unamtegemea, ataringa sana na atakusumbua na atakuaibisha na atakuwa anakuaibisha tu kila wakati. Na mwanadamu mwishowe atakukasirisha, juu atakusema kwa mabaya. Lakini ukimtegemea Yesu peke yake, hautaaibika. Juu yeye alituahidi tumuombe wakati wote, tumtegemee wakati wote, tumtafute wakati wote, na tutamuona. Hata kama uko kwa majaribu ya aina gani, hata kama uko kwa shida gani, hata ujaribiwe aje, Yesu ako nawe. Mtegemee tu yeye peke yake. Ita hilo jina la Yesu na atakuokoa. Lakini ukimtegemea mwanadamu, hataenda akikusema kila mahali. Kwa hivyo Yesu ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye uzima. Tumtegemee yeye peke yake. Juu amtegemeaye hataaibika. Shalom, shalom.